Haya, asante sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Badi Twalib, kijana mwepesi, Garang di Mabior, mzee Fula Ngenge wa Magarini. Kwa hivyo nimekuja hapa leo tukiungana na wenzetu ili kwanza kuja kutoa shukurani kwa kazi nzuri ambayo watu wa Magarini tumeweza kufanya. Alafu jambo la pili, tuko kwenye ulimwengu wa siasa. Haya ambayo yametokea hapa sasa hivi ya Harry Kombe kuonyesha kutoa basari za mashule wakati wa eventi hii yetu ya leo ni kuonesha namna gani siku ya kwanza kukanyaga hapa Garashi kuja kutoa shukurani ni kazi gani nzuri ambayo muliweza kumchagulia na amewaonesha dhahiri shahiri kwa yeye ni mtu wa kazi. Mpigeni makofi sana Mheshimiwa Harry Kombe. La pili, nataka niseme sisi ni wana ODM na wana ODM tumesema na tumeamua kusema kuwa 2027. DJ waniumiza koo sana jamani, sijui anafanya makusudi ha? Tumeamua kama ODM kuwa 2027 mambo ni mawili, either we form government ama we be part of the government. Swala ambalo tunasema ni hili, wakati tukiamua kufanya mazungumzo na William Ruto na sisi tukiwa ni wicked lot, hatuwezi kufanya mazungumzo ya sawasawa kwenye meza. Lazima mwanzo tu strengthen party yetu ODM ikiwa strong, alafu baadaye ndio twende tukakae pamoja na UDA tuangalie namna gani tutaform government. Leo tunachukua fursa hii kumsupport na kumshukuru sana hawa timu yetu ya ODM kwa kuweza kumchagua SG wetu mpya. Na mimi nimesikia watu wengine hata gavana haswa mahali fulani ambaye anajaribu kumkejeli huyu mama yetu ambaye ameweza kuchaguliwa kwa kuact kama SG wa chama. Namwambia popote alipo, hakumdharau mama huyu, amedharau mamama wote, na hapo alipo mamama atamhukumu. Ni kweli ama si kweli? Na party leader wetu ambaye tunamsupport sisi sio mwingine ni Mheshimiwa Oburu Odinga. Asante, Mwenyezi Mungu atubariki.